Very good, very good. Nashukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Niko hapa kwenye studio, nimekutana na mchungaji.
Yes.
Karibu sana mchungaji, nena na watu wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Hallelujah.
Watu wa Mungu wanataka encouragement.
Ndio. Ndio.
Watu wa Mwenyezi Mungu tunapitia hali ambazo ni ngumu, majanga yametukumba, wengine wetu tunaona ni kana kwamba Mungu ametusahau.
Kweli kabisa. Ndio. Kabisa.
Tunauliza Mwenyezi Mungu, ni lini ambapo utapita na utukumbuke?
Utashuka. Yes.
Sema neno, sema neno mchungaji.
Hallelujah. Asante sana Evah Mwalili, imekuwa baraka sana.
Hallelujah.
God bless you.
Thank you, thank you, thank you.
I remember you ulinitia moyo sana nikiwa shule.
Asante. Wow.
God bless you so much.
God bless you.
I remember you very well. Anaitwa mtumishi wa Mungu David Losojo kutoka Kitengela, Kajiado County.
Yeah.
Ni kweli kabisa Eva, mambo yametokea mengi, majanga ambayo imejaa dunia nzima sana.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Lakini nataka kusema kitu moja. The book of Isaiah chapter 3 verse 10.
Mm. Isaiah chapter 3 verse 10.
Yeah. Tell the righteous it is well with them.
Wonderful. Oh, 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 oh. Mm.
The Bible knows that there will be a lot of temptation.
Mm.
There will be ups and down.
Mm.
But you see, tell the righteous it's well with them.
Mm. Mm. Mm.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya, je, mama ambaye amembeba mtoto wake miezi 9 anaweza akamsahau?
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Anaweza ambaye amenyonyesha miezi 9 anaweza akamsahau?
Mm. Mm.
Lakini Biblia inasema Bwana akasema mimi sitawasahau.
Mm-hmm.
Hata kama tunapitia mengi, hata kama tunapitia katika hali ambayo haieleweki, mpaka wengine wamevunjika moyo, wengine wamefika hata kujiua.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Usijiue.
Mm.
Tell the righteous is well with them.
Mm. Mm.
Iko nyakati nzuri iko mbele.
Hallelujah.
Kuna nyakati nzuri, kuna nyakati wa mvua, kuna nyakati wa ukame na kuna nyakati wa nini?
Yes. Yes. Mm. Mm.
Mavuno.
Mavuno.
Tuko kwenye nyakati ya ukame, nyakati ya mavuno inakuja.
Mm. Mm.
Usife moyo kwa sababu eti ni wakati wa jua kali.
Mm. Mm.
Kwa sababu Bwana amesikia machozi yetu.
Mm.
Mungu anatuangalia imani yetu.
Mm.
Nataka kutia moyo kwamba amka wewe unavunjika moyo, Bwana hajakuacha.
Mm. Mm-hmm.
Bwana yuko pamoja na wewe.
Mm.
Jitie nguvu, jitie nguvu popote ulipo.
Mm. Mm.
Anza hata kufunga na kuomba, anza kumwimbia Bwana kwamba Bwana umetenda makubwa.
Mm. Mm. Mm.
Wana wa Israeli walipofika kwenye the Red Sea, walipofika pale waliona na Misri wanajeshi wa Misri waliofuatilia waliona kabisa kwamba we are between hard rock and a rock.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Tunaona kwamba tunaangamia kwa sababu hapa kuna bahari ya Shamu na pande hii kuna wanajeshi wa Misri, wakaona hakuna hope, lakini Bwana alifanya njia katikati.
Mm. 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 Oh, napenda hiyo sana. Hallelujah.
God has made a way where there is no a way.
Mm. Kabisa.
Kipindi kama hiki ambapo hali ni ngumu, hali ni tete, Mungu sio tapeli, Mungu sio mwanadamu, Mungu sio kiongozi wa nchi yoyote.
Mm. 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 Mm.
Atafanya njia mahali hakuna njia. Iko njia inatokea, iko njia inatokea mahali ulipo.
Amen. Amen. Amen.
God bless you. Inuka, jitie nguvu, vaa mavazi ya ushindi.
Amen. Hallelujah.
Yesu ameshinda msalaba.
Amen.
God bless you.
Mpaka Galilaya.
Mpaka Galilaya.
Kabisa, asante.
Yes.
Thank you.
Asante sana.